Wananchi ambao wametupigia kura walioko Mkende, Sabasaba, Nyamisangura, Turwa, Bomani, Nyandoto, Kenyamanyori, Ketare, wote wana matarajio makubwa sana juu yetu. Barabara ambazo hazipitiki hata kwenda pale makaburini, tunapaswa tuwe na majibu. Naomba tuungane, tufanye kazi. Na mimi niwaahidi mbunge wenu nitawapa ushirikiano wa 100% madiwani wangu ili tuweze kuleta maendeleo. Lakini pia niwaahidi watumishi mlio katika halmashauri yetu 100% ya ushirikiano katika kuhakikisha kwamba mnatekeleza majukumu yenu kikamilifu katika kuleta maendeleo katika mji wetu wa Tarime.
Kwanza kabisa, ndugu waandishi wa habari, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu ndiye ametufikisha katika siku ya leo, na mchakato huu tumeuanza muda mrefu na hatimaye tumefika leo kwa neema ya kwake, wala sio mwingine. Lakini pia niseme tu kwamba nawashukuru wananchi wote. Nimewashukuru wananchi kwa sababu wametupatia dhamana kubwa sana, kwa maana kwamba sasa hivi Tarime mji ni ya kijani, kwa maana kwamba halmashauri ya mji madiwani wote ni CCM, lakini mbunge ni CCM, lakini pia Mheshimiwa Rais ni CCM. Sisi kama madiwani na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nikiongoza baraza langu, kazi mojawapo tunaenda kuifanya ni kusimamia utekelezaji wa ilani kwa kile tulichokiahidi. Na kuna baadhi ya mambo ambayo wananchi wanahitaji tuyafanye. Moja ikiwa ni pamoja na ujenzi wa soko kuu ambalo lishabomolewa miaka 3 iliyopita. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nikishirikiana na kamati yangu kwa maana ya mbunge, baraza la madiwani, lakini pia na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, kiukweli tutafuatilia na tuhakikishe kwamba lile soko linajengwa. Lakini pia wakati tukiomba ridhaa kwa wananchi, Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja hapa na akasema yeye mwenyewe, waandishi wa habari mlikuwepo, kwamba wananchi watakapowapatia madiwani na mbunge, ili soko linaenda kujengwa, ni moja ya utekelezaji wa ilani yetu. Na sisi tunasema viongozi wa serikali kwa maana waziri mkuu na rais hawasemi uongo. Hilo jengo muda si mrefu litajengwa kwa muda utakaopangwa na ambao tutapanga sisi. Lakini sambamba na hilo, halmashauri ya mji ilikuwa imepanga kuwa na eneo la stendi mpya baada ya hii stendi kujaa. Na ile stendi tulishaiandikia andiko kwa maana kwamba iweze kwenye ni moja mradi ambao ni mradi mkakati. Tulishapeleka ripoti zetu kabla ya baraza lililopita kuvunjwa, na mpaka sasa hivi tulishakidhi vigezo. Tutakachofanya ni ufuatiliaji ili tuweze kupata fedha za kujenga lile soko. Lakini pia kama serikali haitatupatia hela, kuna namna, kuna ubia na tunaweza kufanya kama tunavyofanya kushirikishana na wananchi, tukaijenga kwa kukubaliana, kwa kushirikishana ili kusudi ile stendi iweze kuanza mara moja. Lakini nachotaka kusema, kuashua, kuhakikishia ni kwamba ni moja ya miradi mikakati ambayo halmashauri iliyoweza kufaulu au kushinda. Cha msingi tutafuatilia swala la fedha tu ili tuweze kukamilisha. Lengo la serikali ya halmashauri ya mji na ni kwamba kwa maana ya halmashauri ni kwamba tuweze kukidhi haja za wananchi, kama sikumaliza yote, lakini pia kupunguza asilimia kubwa sana. Na ndio lengo la Chama cha Mapinduzi. Kazi kubwa ni kwenda kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM.